Unaungana nasi basi hujekosea. Enda pale kwenye majukwaa tofauti tufuatilie kwa njia ambayo inapendeza, alafu unakuwa mfuatiliaji wetu mzuri sana kwenye idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Asubuhi hii basi, msikilizaji, na kuomba simama na kituo kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia PB number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Bao la asubuhi. Bao hili linakuja vipi? Bao la asubuhi, biashara yako. Wamama sasa hivi vijijini wameondoka, wanaenda sokoni na watoto wengine kwa mgongo, wamebeba vikapu, wamebeba, wanaenda kuuza, wengine wanaenda kuuza matunda, wengine karanga, wengine wanaweza, watu wameondoka, wako nje, wako busy. Asubuhi ya namna hii pia wewe kuwa busy, jitume jamani. Jitume, wacha kukaa ukisema kwamba vitu vitakuja tu. Hapana, people are out here, wanatafuta riziki. Watu wanakimbia hii kuna kule, kuna kwamba wanapokea riziki. Jitume, jitume jamani. Jitume, inapendeza sana. Kwenye bao la asubuhi siku ya leo basi biashara yako haikui. Unajiuliza maswali. Tumia mbinu hizi 10 ambazo ninakufunza siku ya leo. Ya kukuza biashara yako. Biashara yako inakuwa haikui, unajiuliza maswali, kutaenda aje, kutakuwa aje by the way, ya kunaenda aje, vitu kama vile biashara yako haikui. Sasa leo kwenye bao la asubuhi nataka nikusaidie kidogo. Biashara bila ukuaji ni sawa na kusimama mahali pamoja. Bila kukua kwa biashara ni kama kusimama mahali pamoja, hausogi. Hata maono wakati mwingine ukiwa na maono na kwenye hatua au grow. Vile tulianza hatuko vile tulivyokuwa. Hata ukifuatilia kuna vitu fulani fulani kwa tulianza hivi kwa kuja hivi. Wenye hekima wanajua hapa kuna kitu kinaendelea kuboreshwa. Ya kuna kitu ambacho kinaendelea kuboreshwa. Vile tulivyoanza sio vile tulivyo. Na vile tutakavyokuwa, yani maboresho yanazidi kukuja kila siku. Ya. Wakati ambapo panahitaji pesa, naomba Mungu fungua milango ya pesa. Ambapo panahitaji watu wa kufanya kazi, hata itafika wakati ambapo wengine tutakuwa tunafanya kazi kwa ofisi tu, tuko kwenye ofisi tunasubiria. Ya, tunasubiria pale hivi kwamba leo umefanya vizuri, hujafanya vizuri. Tutakuwa kwenye microphone siku zote. Kwa sababu kuna vijana watakuja kufanya kazi hii. Na sisi tutakuwa sasa ni wale ambao sasa tunawaelekeza, kwa sababu kazi zitakuwa nyingi za kufanya. Unanipata jamani? Ya. Unanielewa? Sasa kila kitu kinakuwa na ukuaji. Hakuna kitu ambacho kinakuwa bila ukuaji. Ikiwa kweli unataka biashara yako ikutengenezee matokeo makubwa, basi inapaswa kukua na kupiga hatua kila siku, every day. Hizi ndizo sababu ambazo mimi nimekaa nikafikiria nikasema, bwana, naweza taka kukusaidia. Nikupatie tu maeneo fulani ambayo sasa acha nikusaidie. Ya. Acha nikusaidie tu. Sababu nakusaidia. Ya. Ukaenda kufaulu siku moja utanikumbuka useme bwana wacha nikatafuta ule mzee pale nimpatie kitu fulani. Ya. Weka malengo ya ukuaji. Number 1. Weka malengo ya ukuaji. Ukuaji haukui tu. Ukuaji unaweka malengo ya ukuaji. Chukua nafasi ya kuweka malengo ya ukuaji. Ya? Weka malengo ya ukuaji. Sema kwa na mimi ni mwaka huu. Kaa chini na andika malengo yako kwa miezi 3, nusu mwaka, miaka mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10 ijayo. Weka chini malengo. Unataka kufikia watu wangapi? Na utawafikia vipi? Ndio maana wengine tunasema bwana tusaidie, tuchangie, tunataka tununue transmitter na station transmitter link. Mwingine atashangaa mbona? Ya? Mbona unataka transmitter ya nini? Tunataka tufikie watu, ndio malengo tumeweka. Tunataka tufikie watu kupitia njia ya FM. Ndio malengo tumeweka. Na tumeweka kutokea siku ya kwanza kwamba tunahitaji kuingia FM. Mauzo yako yawe kiasi kipi? Malengo yanakupa mwelekeo na motisha ya kufanikisha.
Malengo yanakupa mwelekeo na vile vile yanakupatia motisha. Huo ndio ukweli wa mambo. Malengo yanakupatia mwelekeo na vile vile yanakupatia motisha. Kitu cha pili ambacho nafaa uweze kufahamu msikilizaji wangu kwamba katika hatua ambayo unapiga hiyo, ongeza nguvu ya matangazo. Ongeza nguvu ya matangazo. Hatuje kuwa na kitu ambacho inaitwa Linktree ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tuna Linktree. Yaani tumeona kwamba badala uchoke uende kushoto kulia, unatafuta, wewe ingia tu kwa Linktree. Itakusukuma mahali ambapo ukitaka kwenda kwa Google kutafuta kwa tovuti ya kwetu Cantona Digital .wordpress.com, mara hiyo hiyo. Ukitaka kuingia kwa app mara hiyo hiyo. Tumekupatia nafasi rahisi sana ya kutufikia. Ukitaka YouTube au hangaiki kutafuta sijui unaenda unaingia tu kwa Linktree, unatafuta Radio Fortune Africa Linktree, mara moja inakupeleka kwenye maeneo ambayo unataka kutusikiliza live pale pale kwenye app. Unataka unatupata haraka sana. Ndio matangazo. Tunakusukuma karibu na vile unaweza kutupata. Tunakusukuma karibu na vile unaweza kutupata. Biashara inahitaji kujulikana na kuonekana ili wateja waifahamu na kuweza kulipia. Tumia matangazo ya mtandaoni. Bwana una kila no, tumeweka mpaka nini Linktree ya Radio Fortune Africa ili upate Facebook haraka, upate Instagram haraka, upate TikTok haraka, upate matangazo ya kulipia ads haraka, upate tovuti ya kwetu haraka. Tumia njia za kitamaduni kama redio. Ya? Iwapo basi wewe sio mtu wa redio. Ndio maana tunataka tuingie FM. Tunataka tukuwe na vipeperushi, tunataka tukuwe na mabango. Mungu atusaidia pale mbele. Hii ni idhaa ambayo inaenda kuguruma zaidi ya vile watu wanafikiria. Ikiwa unataka kuuza zaidi, wafikie watu wengi zaidi. Halo? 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 Wewe kama mfano Mungu amekusaidia ukue kwenye tasnia nyingine tofauti na ya wanahabari. Wewe labda umeanzisha karanga yako. Kwa mfano nianzishe karanga, niseme Cantona karanga. Siwezi fanya karanga za mtaani, nafanya karanga ambayo hata wewe mwenyewe unajua kweli kweli karanga ziko area. Zile karanga za Cantona ni tofauti sana karanga zingine. Lazima niweze kuweka maboresho mazuri. Boresha huduma kwa wateja. Huduma bora humfanya mteja asirudi peke yake, bali akuletee wateja wapya. Kuna kuwa mwepesi kujibu maswali. Weka mawasiliano mazuri. Mshukuru kwa maana ameacha maduka mengi, amekuja kwako, na mpe thamani mteja wako. Wewe mpatie thamani mteja wako. Namba 4, kuongeza ubora wa bidhaa ama huduma. Mteja hata kimbia bei ya chini pekee, anataka ubora. Angalia ubora. Ubora wako unakaa namna gani? Hakikisha bidhaa zako zina viwango au huduma yako inatoa thamani ya kweli. Sijui kama tunapatana jamani. Tunapatana jamani? Natumai tunaelewana. Hakikisha bidhaa zako zina ubora, zina viwango vyenye ubora. Na thamani yako, thamani yake ni kweli. Namba 5, tumia mitandao ya kijamii kwa ufanisi. Mitandao ya kijamii, mitandao ya jukwaa ya kubwa la wateja. Mimi nimekueleza kila wakati na huwa nakueleza na nakuchanua sana. Shamba la kisasa aliko kule kwenyu vijijini. Wacha kwenda kusumbua wazee nikatie shamba, wakati ambapo hata yeye alikatiwa, hata hiyo shamba haiko, anashindwa atagawa aje na mko wengi. Anashindwa sasa ataanzia wapi? Anaamua kunyamaza tu, mtajipanga. Msipojipanga sauri yenu. Wazee siku hizi hata wakati watu mashamba juu hawana mashamba. Mashamba yanakaa midogo na ako na watoto wengi sana, anashindwa wenyewe watajipanga wakati atakuwa ameondoka. Wenyewe wanajipanga. Sasa usipokuwa mtu wa kwanza kujipanga saa hii, shamba la kisasa liko kwenye mtandao. Acha nikusaidie. Shida watu wanaingia mtandaoni kwenda kuweka uchu wao huko na mashida zao. Unaona, haiko sana na mke wake ndani ndiye anaweka kwenye mtandao. Haiko sana na mume wake ndani anaweka kwenye mtandao. Wakiwa vizuri haweki. Yeah. Unafikiria mtandao utakusaidia? Mitandao ni jukwaa kubwa la wateja. Tengeneza maudhui ya kuvutia. Tengeneza maudhui ya kuvutia. Tengeneza picha zenye kuvutia. Weka video ambazo ni nzuri.
Wacha kuweka uchi wako. Yeah? Ambapo watu wanashangaa wewe namna gani? Wewe kwani unajiuza mwili? Kwani mwili wako ni supermarket? Yeah? Unaanika pale ndio watu waone ni supermarket. Yeah. Weka video ambayo inavutia, makala ambayo ni mazuri. Yeah. Shiriki ushuhuda wa wateja, jenga jamii inayokuamini. Yeah. Wakikuangalia tu hivyo wanaona kwamba hey, fulani. Hey, fulani. Yeah. We are here to impact you, by the way. We are here to empower you. We are here to inspire you. Yeah. Unasikia sasa unasema wewe kama unatukana serikali kule Kenya na uko kwenye mtandao wewe ni Gen Z, unataka kazi ya polisi ama jeshi, hizo vitu kwanza delete kwa sababu utakosa hiyo kazi. Yeah, utakosa. Namba 6, panua wigo wa masoko. Usibaki sehemu moja pekee. Wewe unabaki sasa. Ndio maana nimekuuliza kwamba sasa na vile tutakuwa next month ama mwaka ujao, sio vile tulianza. Hiyo inaweza kuwa sure. Tunaenda kwenye viwango tofauti, tunaenda kwenye maeneo tofauti, tutafanya vitu tofauti kwa njia tofauti sana. Hata mandhari ya kufanyia vitu vitakuwa tofauti kwa njia moja ama nyingine. Lakini kuna mahali tulianzia kwa gogo. Tulianza tumekaa kwa form, tukatoka kwa form, tukakuja kwa studio, tunasonga mbele. Usibaki sehemu moja pekee. Tafuta masoko mapya. Tafuta wilaya nyingine, tafuta miji mingine, au hata tafuta mitandao ingine. Hatujakuwa na kitu ambacho kinaitwa Linktree. Hatujakuwa na Linktree. Linktree ya Radio Fortune Africa imeanza juzi. Hatujakuwa nayo. Ndio maana nasema kwamba tunazidi kusonga katika every baby step ambayo you make katika kwa kitu cha maono ambayo uko nayo ni very very important. Shirikiana na wafanyabiashara wengine kupata wateja wapya. Tafuta wateja wapya, tafuta wasikilizaji wapya, tafuta mbinu mpya. Jifunze na kujiendeleza. Jifunze. Hakuna mjasiriamali anayekuwa ni yule anayejifunza kila siku. Mimi niko pia darasani, hata wanazungumza hivi, na niko darasani nasoma. Yeah. Niko class nasoma. Yeah. Niko darasani nasoma. Mjasiriamali anayekuwa ni yule anayejifunza. Wewe unataka kuwa mjasiriamali na hutaki kusoma. Hautaki kufungulia video na ama redio ya Radio Fortune Africa uweze kusikiliza na kufunza, ni kwa sababu muda wangu mwingi asubuhi na kufunza. Na kufunza masuala tofauti. Hudhuria semina na warsha. Soma vitabu vya biashara. Fuata watu waliokutangulia kwenye sekta yako jamani. Kuna watu ambao wamekutangulia. Hao watu wako na ujuzi, wanajua kitu ambacho wanakifanya, maana wamekuwa kwenye hiyo safari kwa muda mrefu. Unataka kuwa mtangazaji mzuri, mbona usifuatilie video ambazo mimi naziweka mtandaoni alafu ukajua ni nini nakufunza? Because mimi nilijicut off. I want to impact people, empower people and to inspire people. Hiyo ndio kitu ambacho niliitwa kufanya. Mimi sio mtu wa kukuletea sarakasi na nianze kucheka cheka kama mtu wenda azimu. Lakini kuna mwingine ameletwa kucheka kama wenda azimu. Na anaingiza siku yake kupitia kucheka. Hivi ndio alilitwa kuleta kuchekesha watu kama wako na mastress anawachekesha. Sasa mimi nianze kujiga kucheka kama watu wengine. Wekeza kwenye teknolojia. Teknolojia hukufanya ufanikiwe haraka zaidi. Wekeza kwenye teknolojia, tumia programu za kurahisisha mauzo na malipo. Weka duka lako kwenye mtandao. Tumia mfumo wa kutunza taarifa za wateja CRM. Bwana. Kuwa mbunifu daima. Why I have been in media for many years. Thank God for the grace. Yeah. Hata mazingira yakibadilika, hata nikifukuzwa kazi, kitu ambacho kimenisaidia sana kwenye tasnia hii ya wanahabari ni kuwa very innovative. Na hiyo ni kitu ambacho Mungu alideposit ndani yangu. I'm very, very innovative. I'm very creative. I can think some, naweza ona tu kitu namna hii na nakipiga kwa picha fulani. Biashara zinazoshinda ni zile zinazobuni njia mpya. Hizo ndio biashara zinazoshinda, zinabuni njia mpya. Toa promotion na punguzo. Ingiza bidhaa au huduma mpya. Fikiria njia za kipekee za kuwafikia wateja.
Jenga timu na mtandao wa mahusiano. Networking. Networking is very very important katika dunia hii. Biashara haiwezekani kufanya huwezi kufanya peke yako. Kuna watu ambao ulikutana nao miaka mingi sana. Hao ni watu ambao mtaingia nao kwenye destiny. Hasa kama ulikosana na wao miaka mingi iliyopita. Mi I have friends ambao nimekaa nao zaidi ya miaka 20. Niko na marafiki ambao nimekutana nao katika maeneo fulani ya kazi, nikawachunguza vizuri. Ni marafiki wangu katika mji. Sio tu kukutana kuweza kuzungumza, ni kukutana kwamba kesho itakuwa namna gani. I have this project, asema when you are ready, hey, when you have money, you just call me. We are going to establish that thing. And we just met. Najua kuna wakati mwingine unaweza enda mahali pengine pa kazi hata huwezi kulipwa vizuri, lakini unakutana pale na mtu ambaye unamuingiza mawazo, pia anakuwa ni mtu wa kufikiria. And you move on. That's how God can connect people. Destiny connect us, they're like that and enable us. God has brought them into our ways. Tafuta watu wenye uweredi. Watu wenye uweredi watafute. Tafuta washirika, wasambazaji na wateja wa kudumu. Shiriki kwenye makongamano ya kibiashara. Wewe unataka kufanya mfanya biashara. Shiriki kwenye makongamano. Wewe unataka kuwa kiongozi. Shiriki kwenye makongamano ya uongozi. Shiriki kwenye makongamano. Sijui nitumie lugha gani. Shiriki kwenye makongamano. Go to seminars. Be ready to be advised. Learn to learn. As a good communicator is a good listener. I am a good listener. Nikiingia kwenye maeneo ya makongamano mimi hukaa chini nasikiza sana. Hata mimi wazungumza, hata mtu hawezi jua mimi ni nani. Lakini I pick something from there. Najenga jina lako kwa watu sahihi. Jina nzuri ni zaidi ya kila kitu. Ukuaji wa biashara ni safari. Safari ya bamba ni machero. Hakuna vile biashara itakuwa tu leo tu boom mara moja imekuwa. It's a long journey. Like the company that you are building and praying to God, we know it's a long journey. It's a marathon. It's not a sprint whereby unakimbia 100 meters umehema, umemaliza. Hata mtu anayekimbia 100 meters anafanya mazoezi kwa muda mrefu sana. This is a marathon. And in order to take our space ambayo watu wengine wako nayo, lazima tuwe na mkakati na kujifunza kusonga mbele. Biashara yote ile ni safari, sio tukio la siku moja. No, no, no. Ukiweka mbinu hizi kwenye vitendo ambavyo mimi nimekufunza leo, biashara yako itakuwa na kufikia viwango vya juu sana. Ni kitu kipi ambacho kinakusumbua hadi sasa? Labda unajiuliza kwamba itakuwa aje. Wewe niandikie tu barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com, tutazungumza. Mimi sio mgumu na mchoyo wa kupatia wasia. Huwezi wa kwanza mimi kupatia. Nimeona companies zimetoka chini sana. Companies zilikuwa hata ziko, mtu ako na idea kwa kichwa, hana hata idea na nakwambia Jumapili kuna mtu ananiambia sasa nifanye aje? Ako na kila kitu, ako na jembe ambalo mimi nataka hiyo jembe niwekewe kwa mgongo tu mara moja nianze kulima. Ya, yeye ako na kila kitu lakini hata bado ako na uoga, anashindwa hata namna gani. Sasa alafu sasa ile mbinu ambazo anataka kuzitumia ni mbinu ambazo zitamsaidia. Ni mbinu ambazo zitamsaidia. Yeah. Kwa mfano ukisema unataka kuandika, unataka watu wakufanyie kazi na wanasema watakuwa wanajilipa, wakiingia nayo wanajilipa. Alafu watu wasipoingiza hiyo siku wakulipe. Hiyo ni kazi gani? We.